Baada ya mnyama Simba kufanya vizuri hapo siku ya jana mbele ya Wydad Casablanca kuondoka na ushindi mzuri kabisa wa goli 2-0. Sasa hatimaye kwa upande wa klabu ya Yanga na wenyewe pia hii leo wana shughuli nzito mbele ya Medeama, mechi ambayo kwa upande wa klabu ya Yanga endapo akapata ushindi basi watakwenda sehemu nzuri zaidi, ya maana kwamba atakuwa na alama 5, ya maana kwamba itakuwa ni eneo zuri zaidi kwa upande wao kuweza kujisogeza kwenye kundi lao namna ambavyo lilivyo. Sasa tayari ninacho hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Medeama, lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Medeama. Ni mechi ambayo tunafahamu kabisa kwamba haitakuwa rahisi kutokana na kile ambacho wanakihitaji. Medeama mpaka sasa hivi wana alama 4, Yanga wanashuka kwenye mchezo huu wakiwa na alama 2 pekee. Kwa hiyo ni vizuri pia kwa upande wao wakaweza kucheza vizuri ili waondoke na alama 3 kwa ajili ya kujiweka kwenye eneo zuri. Sasa nikitazama hapa kwenye eneo la golini yupo Djigui Diarra. Golikipa Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni golikipa ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu zaidi, lakini mpaka sasa hivi tunafahamu kwenye michezo yote ambayo amecheza ya kimataifa bado hajatengeneza clean sheet kwenye michezo yote miwili ambayo ameweza kucheza, yote ameruhusu kufungwa goli kwa upande wake. Hivyo tunafahamu pia moja ya golikipa ambaye ni wa kutumainiwa zaidi ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Yao Yao Attohoula Kouassi. Yao Yao Attohoula Kouassi tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa na ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Yao Yao tunafahamu ni beki ambaye ni mtulivu zaidi na tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Hivyo Yao Yao ataonekana kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Nickson Kibabage moja kwa moja atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto. Bwana mdogo Nickson Kibabage huenda pia kwa upande wa wanayanga ni kama hivyo wanaenjoy kutokana na kile kitu ambacho anakitoa. Kwa asilimia kadhaa amekuwa anatoa kutokana na uwezo wake, kutokana na kile ambacho amekuwa nacho baada ya kutoka Joshua Malisa, lakini bado kwa upande wake naye pia kwa nafasi yake anaonyesha. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia mchezo uliopita kuweza kupata nafasi mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini kwa upande wa mwalimu kumbe alimweka kama kiporo hivi ili aweze kupata nafasi kwenye mchezo wa siku ya hii leo. Ya maana kwamba kwa upande wa Dickson Job moja kwa moja tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote. Mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini pia Ibrahim Bacca naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Tunafahamu pia kwa kile ambacho amekuwa anakitoa mara zote. Kwa upande wa Ibrahim Bacca ni beki ambaye mara nyingi amekuwa na utulivu, mara nyingi amekuwa anaonyesha uwezo, mara nyingi amekuwa anaonyesha kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja yupo kwenye kikosi hapa kama kawaida kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la viungo yupo kiungo Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Moja ya kiungo ambaye amekuwa ni tunasema kwamba ni kiungo ambaye ametengeneza combination nzuri zaidi kwenye upande wa kikosi hicho cha Yanga kutokana na namna ambavyo anaituliza timu na kutokana na utulivu wake. Hivyo kwa upande wa mwalimu inakuwa ni ngumu kumweza kumweka bench Khalid Aucho kutokana na kile ambacho anakuwa anakihitaji. Lakini pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia anapata nafasi ya kuweza kuanza kwa mara ya kwanza kwenye upande wa michezo ya kimataifa. Kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi alikuwa mpi nafasi hivi, lakini pia Abubakar Salum Sure Boy sasa kwa sasa ni muda wa kuanza sasa kuwaonyesha pia wanayanga kwamba yeye ni kiungo wa aina gani. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu yuko Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara amekiwasha kweli kweli. Na huku kwenye upande wa michezo ya kimataifa bado hajaweza kuonyesha kitu kikubwa, lakini bado ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo Stefan naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Lakini pia Max Nzengeli naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao wanaanza moja kwa moja kwenye mechi hii. Pia yeye ataanzia kwenye eneo la pembeni kutokana na kile ambacho mwalimu anakuwa anakihitaji. Mara nyingi tumekuwa tunaona anachezea chini, lakini kwa hivi sasa anakwenda kubadilika na anakwenda kufanya kitu cha kitofauti zaidi. Pacome Zouzoua moja kwa moja anakwenda kutumika sasa kwenye eneo la kiungo.
Cha pembeni, ya maana kwamba atakuwa anajiswitch pamoja na Stephane Aziz Ki kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Lakini pia Kennedy Musonda naye pia yupo kwenye kikosi, yeye atasimama kwenye eneo la ushambuliaji kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji kwenye mchezo husika. Hivyo hicho ndicho kikosi cha Yanga dhidi ya Medeama.